Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Maashira almuslimin, moja katika tabia tukufu ambazo kwamba ametufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ambayo kwamba alikuwa amejipamba nayo yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sifa ya upole, alhilmu. Mshairi yasema, wastash'ari alhilma fil umuri kulliha wala tajza wala tasra' bibadirati yawman ala rajuli. Wastash'ari alhilma fil umuri kulliha, jipambe na sifa ya upole katika kupeleka mambo yako yote. Wala tasra' bibadirati yawman ala rajulin, wala usikurupuke na kutoka katika mipaka siku ambapo kwamba mtu atakujaribu kukutoa katika mipaka kama hii. Fa idha bulita bi shakhsin la khalaqa lahu, siku utakapoonjwa na Mwenyezi Mungu ukapewa mtihani kwa mtu ambaye kwamba hana tabia mzuri, hana maadili, hana murua, hana adabu, ulimi wake ni mchafu, ukapatwa na mtihani kama huu na mtu kama huyu, basi mshairi yasema fakun, basi kuwa kaannaka lam tasma wa lam yakuli, kuwa kana kwamba hukumsikia yale maneno yake machafu alokuambia, wala kana kwamba yeye hakusema lolote. Tabia hii ya upole ndiyo tabia ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maswahaba wake na yeye mwenyewe akajipamba nayo. Sayyidina Umar radhiallahu anhu asema katika maneno yake, taallamu lilma wa taallamu lililmi as-sakinata walhilm, jifundisheni elimu na jifundisheni kupitia hiyo elimu vitu viwili, upole, as-sakina utulivu, walhilmu na upole. Na hivyo ndivyo walivyokuwa maswahaba ridwanullahi taala alaihim ajmain. Ibn Abbas radhiallahu anhu siku moja alijiliwa na mtu akawa yuamtukana bila sababu, bila kosa lolote, akawa yuamtolea maneno machafu. Ibn Abbas radhiallahu anhu akamwacha, akamsikiza mpaka alipomaliza. Ibn Abbas radhiallahu anhu akamwelekea Ikrima ambaye alikuwa kando yake, Mola awe radhi na wao wote wawili. Ibn Abbas akamwambia Ikrima, halirajulu hajatan fanukudhia lahu, je, huyu bwana amekuja ana haja yoyote ambayo kwamba yuataka tumkidhie baada ya kutukanwa? Yule bwana akashikwa na haya, akainamisha kichwa chake. Na hii ndiyo sifa ya watu wema ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameieleza katika Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu aliposema alladhina yunfikuna fis sarrai wadh-dharra walkadhimina alghaidh. Alkadhimina alghaidh ni wale ambao kwamba wanapopandishwa hasira basi huzikontrol hasira zao, wakatanguliza upole juu ya hasira. Basi ndugu wapenzi wa Islam, sifa hii yatakikana mimi na wewe tujipambe sifa ambayo kwamba ametufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa tutasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.